Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Nena pamoja nasi Wakristo wa St. Paul's Saboti, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kekasta mong'oriondet Yesu. Mwami Yesu afume. Mwami Yesu asombwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja, kama yeye ni Msabaot, kama mimi unasema Baishieta Genge, nilikuwa mchungaji Chepyuk, pale ambapo panaitwa Kipsikrok, na nilikuwa navaa viatu inaitwa marakopo. Sijui wangapi wanajua marakopo. Kwa wale ambao waelewi hiyo lugha, inaitwa gumboots. Lakini nikasema hata kama ninavaa marakopo, lazima niende nikule Sirikwa Hotel. Kesha ndaketai. Watu wakatae ama wakubali, ilikuwa ni lazima nikule Sirikwa Hotel. Nilikuwa na kola na marakopo. Nikaingia Sirikwa Hotel. Watu waliponiona Sirikwa Hotel wakashangaa. Hata wakasema kumbe padri anaweza kula hoteli ya Sirikwa, lakini sikujali. Nikaenda pale mbele. Unajua kuko na hoteli ya kawaida na hoteli special. Hoteli ya kawaida ni kama yenye nilienda Kitale. Nikaitisha nyama fry. Siku hiyo ilikuwa shilingi 50 na ugali. Wacha nianze kukula. Kufika katikati nikagundua kumbe iko mende. Lakini nikaangalia, nikapiga hesabu, nikasema sitapoteza 50 bob yangu. Nikaangalia kama kuna mtu ananiona, hakuna. Nikachukua mende nikatupa chini na nikaendelea kukula. Kumbe hata mende haina sumu, na sijawahi kuwa mgonjwa mpaka leo. Hiyo ni hoteli ya kawaida. Haujui unakula nini, lakini unang'ang'ana. Lakini Sirikwa ni hoteli special. Iko na waiter. Waiter amevaa bow tie, akanisongeshea kiti. Na mimi kama padri nikakaa chini kibwera. Kibwera kwa wale hawajui Kiswahili, nikakaa chini soso, sema soso. Waiter akakuja akaniuliza, "Padri, leo utakula nini?" Nikamwambia, "Ngojea, nitakuambia, mama, nitakuelezea." Akakuja mara ya pili na akaniambia, "Je, padri, utakula nini leo? Padri wa Kipsikrok, utakula nini leo?" Nikamwambia, "Ngojea, nitakuambia." Mara ya tatu akakuja akaniambia, "Padri, je, leo utakula nini?" Nikaamuka kutoka kwa kiketi, nikaenda mbele, nikaona penye wanachukua toothpick. Hata mimi nikachukua toothpick, nikaweka kwa mdomo na nikatoka nje ya Sirikwa. Watu walipokutana na mimi Sirikwa Hotel, wakasema, "Padri leo amekula Sirikwa." Lakini ukweli nilikuwa nimekula miss, sema miss. Yaani kiambuchi nilikuwa nimekula hakuna. Watu wengi wanakujanga kanisa. Tena kanisa yetu ni safi sana. Dei karamu Saboti. Mara ya kwanza nilikuja kuhubiri, hakukuwa na tiles, iko na tiles. Tena iko na viketi, unakaa, ukiweka mgongo nyuma, unatulia. Lakini wengine wanatoka kanisani na toothpick peke yake, na anabakia ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Sikia na utende, usiondoke na toothpick. Je, kazi gani ni nzuri kushinda kazi zingine zote? Mtu mmoja akaniambia, Mengete, Padri Mengete, kazi ya kuandikwa na serikali na kuitwa jina ya waziri ndio kazi mzuri kushinda ingine yote. Nikamwambia bado hujasoma historia. Kulikuwa na waziri anaitwa Matano. Wale ambao ni senior kidogo, yeye Robert Matano, angete ponde no ngete bana. Robert Matano alikuwa anatoka Coast. Na Moi alisema waziri wasikilizange taarifa saa 7 kamili. Kumbe kazi ya waziri peke yake bila kazi ingine ni kazi inaweza isha. Matano akafutwa kwa taarifa ya habari ya saa 7. Unajua waziri akifutwa kazi, gari unapeleka police station. Askari mwenye alikuwa akikupigia salute anakuambia nyimbo na tuziimbe tena za alivyotupenda mbele. Yani jemetapke jemetapke wejinake, hakuna salute tena. Na tena unajua ukifutwa kazi, gari ya wenyewe inaenda kwa police station, kazi inaisha. Na yeye ilibidi atembee kwa mguu, hata akaingia matatu mara ya kwanza, penye watu wanabeba omena wameingia, penye wale wajaoga wanaingia. Na kumbe kazi ya waziri peke yake sio kazi nzuri kushinda nyingine. Je, kazi gani ni nzuri? Haijalishi kazi yenye unafanya, ukiwa mkulima, ukiwa mfanya biashara, kazi nzuri kushinda yote ni kazi ya kumfanyia Mungu. Je, unajua Mungu ameita wengine kuwa wachungaji? Je, unajua mwingine Mungu ameita wengine kuwa wafanye biashara? Je, unajua Mungu ameita wengine hata kuwa mkasa? Bora unamfanyia Mungu, hiyo ndiyo kazi ya maana sana. Je, wewe unafanyianga nani kazi? Ukifanyia mwanasiasa, saa zingine hatatambua. Ukifanyia kazi ukoo, saa zingine watakulaumu. Ukifanyia kazi binadamu, utakuwa na changamoto. Lakini kazi yote ambayo unafanya, kama ni biashara, kama ni shughuli zingine zote, ukimfanyia Mungu, hapo unafanya kazi kubwa kushinda kazi zingine zote. Leo nataka niangalie somo la pili. Waanglikana wazuri wanajua mahubiri inatakikana itoke kwa masomo tuliyosomewa. Somo letu la pili linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Tafadhali hatutarudia kusoma, mtanisikia. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 11 mpaka 15 inaongea kuhusu watu waliobarikiwa walifanya kazi ya Mungu. Leo nataka niwaambie kazi kubwa kushinda kazi zingine zote ni kazi ya kumtumikia Mungu. Tena nimesema haijalishi ukiwa mama umeitwa kumtumikia Mungu. Ukiwa mke wewe ni mtumishi wa Mungu. Ukiwa lay leader, hata chair lady wa Mothers Union, hata chairman wa kama, hata mkulima ameitwa kumtumikia Mungu. Leo tunataka Kuhusu mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo alienda kwa mji ambao unaitwa Filipi, pale ambapo aliandika barua kwa kanisa la Wafilipi. Alipofika kule Filipi, ambaye ni mji, yeye akaondoka. Kwanza na nani niwaambie, Paulo alipokuwa akienda kwa kazi ya Mungu, alipofika pahali panaitwa Troas, Galatia, Frigia, akakatazwa na Mungu asiingie pale. Alafu baadaye akapata wito wa mtu kutoka Makedonia, akamwambia njoo utusaidie. Na yeye akaitikia wito, akaenda. Mji wa kwanza wa Makedonia aliyehubiri ni mji ambao unaitwa Filipi. Hiyo mji haikuwa na wanaume 10 Wayahudi. Kama kungekuwa na wanaume 10 wangekuwa na sinagogi. Hawakuwa na sinagogi. Ni wamama watatu peke yake ndio walikuwa wamekutana. Mmoja wao aliitwa Lydia. Walikuwa wanakutana nje ya mji kwenye mto kuhubiri, kuomba Mungu. Paulo alianza kuwahubiria hao wamama watatu. Baada ya kuhubiri Injili, roho wa Lydia, si Lydia mchungaji wenu, Lydia wa Biblia, roho yake ikafunguliwa na yeye akaamini. Na alipoamini akaambia Paulo na timu yake ambayo ilikuwa na Sila na Timotheo, na baadaye kukawa na Daktari Luka, akawaambia kama mnahisi mimi nimeamini, karibuni kwangu. Akawakaribisha na injili ikaendelea. Leo nataka tuangalie kifungu hicho na sisi tujifunze. Je, kazi nzuri ya Bwana iko na sifa gani? Jambo la kwanza, kazi ya Mungu ni kazi tumeitwa na Bwana, ni kazi ya wito, licha ya penye mtu alitoka. Paulo aliitwa, lakini kwanza alikuwa mpinga Kristo, lakini akaitwa. Hakuna mtu anatumikia Mungu bila kuitwa. Paulo aliitwa, yeye alikuwa mpinga Kristo na Mungu akamuita. Mimi nilisoma shule moja inaitwa Friends School Kamusinga. Niliingia Kamusinga nikiwa na miaka 13 peke yake, form 1. Baadaye form 2 nikaacha njia nyembamba, nikafunzwa kuvuta sigara. Ilikuwa inaitwa siku hiyo SM, sina mapenzi. Sijui kama siku hizi tokomi iliisha. Kumbe kuna watu wanajua iliisha hiyo SM. Baadaye nikafunzwa ile ingine kubwa kikurene njaka. Baadaye nikapanga kuchoma Friends School Kamusinga nikiwa na miaka 15, form 3. Barua yangu ya suspension iliandikwa hivi kwa lugha ya Kiingereza: "Conspiring to burn the school is not a laughing matter. Your son is callous and evil-minded, who is not supposed to be mixed with right-thinking Kenyans. The right place for him is in a prison cage." Yani, headmaster wa Kamusinga aliponiangalia akaona mimi ni beyond repair. Kama baiskeli haina frame, haina frame, unapeleka kwa scrap yard. Lakini kiguro yeindet, yeye anaita watu wote. Haijalishi historia yako, Mungu akitaka kukuita anakuita.
Amen.
Wengine amewaita Kwao, lakini bado wanakaa na talanta. Wengine wameitwa kueneza Injili, lakini wanasema historia yangu ni mbaya, yangu ilikuwa mbaya zaidi, lakini niliitwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bali nawahubiria, hakuna kitu ambacho ni ngumu kupata msapoti hajawahi kunywa pombe. Ni ngumu. Ui, mange tembone. Lakini kama iko hapa Saboti, akuja hapa mbele kushukuru Mungu, sema kongoi yeinde, kiribu maye. Lakini ni ngumu sana kupata msapoti hajawahi kuonja pombe. Hata sisi huko Chepyuk tulikuwa tunakunywa, lakini kwa neema tukaitwa na tukabadilishwa. Hata Paulo aliitwa, hata Saboti tumeitwa.
Amen.
Na tumeitwa kwa majina katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Jambo la pili, tumeitwa hata kupitia kwa changamoto. Mama mmoja ameongea leo, hajajua amenikumbusha mbali sana. Anasema yeye alikuwa Emmanuel Nasokol. Hiyo ndio parishi yangu ya mwisho mimi kuhudumu. Nasokol tarehe 15 Januari mwaka wa 2023 niliripoti. Na unajua nyinyi watu wa Saboti ogorome sana, nyinyi watu wazuri sana. Kwa sababu ripoti yenu padri anasindikizwa kutokea kwa mlango. Wacha niwaambie mimi nilipo report nilisindikizwaje. Nilikuja nikaingia ndani. Tulienda na mchungaji, ndio nasema kumbe reporting yake nilienda hata yake sitakosa kiacho. Nikafika nikaingia kwa kanisa, nikapao hapa, nikaenda nikakaa chini kiapo. Hata sikukaa dakika moja, leirida mmoja alikuwa hapo akafuruta kiti, nikasimama. Kupenduka hivi nikafikiri nimemwagiwa maji, kumbe alichukua kiti na akanipiga. Kiti yenyewe ikavunjika mara mbili. Hiyo ndio makaribisho nilipata. Lakini nimeitwa nitoroke. Damu ilitiririka, hata hiyo manguo mpaka sasa bado ninavaa, iko na alama ya damu. 1, 2, 3. Wakristo wale walikuwa pole pole mchungaji, enda ushonwe. Nikamwambia ndio nitashonwa, lakini kwanza lazima nitahubiri. Ukienda kwa kanisa mzee, ukienda kwa YouTube yangu hata kwa Facebook, hiyo picha imenikumbusha leo miaka 3, miaka 2 iliyopita. Yaani nilikuwa nahubiri kwa kanisa mzee ya Toti ambaye huyo gogo alibatizwa kwa hiyo kanisa. Watu wanaimba Chesosi must go. Lakini mimi ninaangalia mbele kama mtu wa jeshi la wokovu. Napenda jeshi la wokovu. Wanaimanga jeshi la Bwana liangalie nyuma. Angalia nyuma ni. Wengine wanasema Chesosi must go, lakini mimi nahubiri Injili. Mdomo ilikuwa imekauka kwa sababu damu imemwagika. Sikuhubiri zaidi ya dakika 3. My shortest sermon, 3 minutes. Na nilihubiri kutoka Zaburi ya 96. Nilihubiri kichwa ikiwa na damu, hata ukiangalia kwa YouTube unaona damu inatiririka. Na wewe ambaye umeitwa Saboti, hakuna kiti umepigwa, hakuna chochote kigumu umepitia, tiles ndio umekanyaga tu peke yake. Kwa nini ukose kuitikia wito? Mungu anatuita. Watu ambaye wanafanya kazi nzuri wameitwa, hata changamoto ikiwa kigekuu. Hatujaitwa kwa chochote, tumeitwa kumtumikia Bwana. Hata huyo mama amekuja akatoa ushuhuda, nikakumbuka tumeitwa.
Mtu aliyekuwa huko tena kuhubiria wewe, nataka nikwambie umeitwa kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Haijalishi cheo au nyadhifa, tumeitwa. Jambo la pili, kazi hii iliyo nzuri, kazi ya kutumikia Mungu. Na unajua mkulima ni kutumikia Mungu, kuwa mama ni utumishi. Unajua mimi ninaendanga pastro tangu nikiwa chipukizi. Unaenda kwa mama hajatayarisha nyumba, sufuria inapangana kutokea kwa mlango mpaka pale. Ukiruka ya kwanza unasema Bwana akae nanyi. Siku moja nilikuwa naenda kufanya pastro huko juu Kekurene, pale panaitwa Sosable, pande ile mwisho ya dunia huko Onin. Hakuna mtu aliambia huyo mama padri anakuja. Na unajua alikuwa ametengeneza ile distillation Kikurene changa, yaani inamwagika huko. Hakuna mtu alimwambia. Sasa mimi ninaingia na unajua padri ni mfupi tena mweusi, hao ndani naongea, mama anasikia tu Bwana akae nawe. Mchungaji kejo sipa. Nataka niwaambie sote tumeitwa. Ya pili, kazi kubwa hatujaitwa tu. Jambo la pili, tunaongozwa na Bwana. Bwana alipoongoza Paulo, kuna milango alifunga na milango alifungua.
Amen.
Usijilazimishe kwa kila kitu kwa hii wito. Milango ingine Mungu anakufungia ndio upate baraka zaidi. Na iko milango atafungua katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Saa zingine unaweza kung'ang'ana ukuwe kama watu wengine. Hakuna watu wawili sawa. Kila mtu baraka zake ni tofauti.
Amen.
Na usitafute baraka ya mtu mwingine, tafuta yako. Mwambie mejeje yetu. Hii mlango ambayo unaona haitanibariki funga. Na mlango ambayo itanibariki fungua Baba. Nasikia waombaji wengine wanaombaga wakienda pastro huko Western, wanasema strungi rishwe chai ya mabere sunda papa. Yaani anasema hii. Yaani wakati anaendelea na pastro anajua mameje strungi anataka chai ya maziwa. Na vile mimi najua hiyo maombi haiwezi kunisaidia kwa sababu mimi nakunywanga strungi. Kuko na milango ambaye kwa maisha yako Mungu atafunga. Na kubali afunge. Na kuko na milango ambaye Mungu atafungua katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nani anakumbuka tulipokuwa Archdeaconry ya St. John's Elgon zamani? Nani alikuwa vice chair wangu? Ndugu Mmelo, unakumbuka? Ukisahau hiyo nitakupiga fine. Anaitwa Dr. Rose Mumelo. Yeye ndiye alikuwa vice chair wangu, mimi nikiwa chair. So inaonekana Saboti, Mungu anafunguanga milango zingine. Na anafunga zingine. Ukiangalia kuko na watu walikuwa wanasema kuna milango ya watu kupata shamba Uganda, toa 20,000. Saa zingine ukakosa kutoa hiyo 20,000, ukalalamika ukasema oh yeinde mbone, ukajaribu kutafuta hiyo pesa hakuna. Watu kwenda Uganda kumbe walidanganywa, na Mungu alikusaidia akafunga hiyo mlango. Nataka niwaambie siku moja kuko na mtumishi wa Mungu mmoja akaniambia, mchungaji, iko watu wanapanda pesa siku hizi jana rupiano. Yaani watu wanapanda pesa. Kulikuwa na kitu inaitwa Daisy Revolving Fund. Sema mchungaji, ukipanda 6,000 unapata 30,000. Naomba padri tafadhali. Padri nakuomba. Panda 6,000. Nikamwambia hata usijalipwa stipend. Hiyo njia ikafungana.
Kumbe watu walipoteza pesa. Yeye alipoteza 180,000. Mimi nikashukuru Mungu alifunga njia. Sikuweza kupata pesa ya kutoa. Ningekuwa ninalia mwenyewe. Kwa sababu wanasema kiariremo. Wanaume hawaliangi hadharani, kwa sababu wanalia kwa tumbo. Machozi inaanguka kwa tumbo, nje hakuna chochote. Ndio kusema Mungu anakufungia njia zingine. Usilazimishe. Paulo alifungiwa asiende Galatia, lakini njia ikafunguka, akaenda kuhubiri pahali ambapo panaitwa Filipi. Naomba Mungu akufungie njia zote mbaya 2025.
Amen.
Afungue njia zote nzuri, njia ya baraka, njia ya amani, njia ya watoto kupata kazi. Mwaka huu usiingie kwa njia ya kupoteza pesa kwa conmen. Njia hii mwaka huu usiingie kwa njia ambayo Mungu amefunga.
Amen.
Wacha Mungu atufungulie njia zetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, hii kazi iliyo nzuri ni kazi tunafanya kwa pamoja. Kulikuwa na kiongozi mmoja wa kanisa siku moja. Yeye alikuwa kiongozi wa kipekee. Angepanga ibada yeye mwenyewe kwa vestry. Wimbo wa kuingia kwa ibada ingetolewa na yeye mwenyewe. Na kufika hapa mbele, mwenye angeongoza ibada si mwingine, ni yeye mwenyewe. Na unajua somo la kwanza nani angesoma? Ni yeye mwenyewe. Mpaka Wasabato wangemuita Bertet ama Chepkangi, ni yeye mwenyewe. Na unajua wimbo wa kutoa kukaribisha somo la pili ni nani angetoa? Yeye. Na baadaye somo la pili ni nani angesoma? Na hata wimbo wa kutoa mahubiri ni nani angetoa?
Yeye.
Yeye. Halafu baadaye nani ndio angehubiri? Yeye mwenyewe. Na kwa sababu hakuamini mwingine na kerebet kone kikapu ya sadaka ni yeye mwenyewe angetembeza round akiangalia na angeombea yeye mwenyewe. Na unajua nani angehesabu hiyo sadaka? Hakuna mtu mwingine, ni yeye mwenyewe. Na nani angeandika kwa kitabu? Unajua iko wazee wengine ni yeye mwenyewe, kifunguo ya store, kifunguo ya unga. Yaani ngitioni. Hata akichelewa safari Kitale, watu wanalala njaa kwa sababu ni yeye. Yaani kaimgei bonde. Unampata na vifunguo 20. Paulo alipona hiyo ugonjwa. Paulo alihudumu. Paulo, Timotheo, Sila pamoja na Luka. Kila mtu alikuwa na kipawa tofauti. Tena niwaambie, kila mtu hapa ana kipawa ya kipekee. Leo nimetaka kusema mchungaji, mlango ya kuimba ilifunguliwa. Yeye akaingia kuimba. Mimi yangu ikafungwa, yangu mwenyewe. Naangalia tu. Kwa sababu nikiimba nita confuse watu wa kwaya. Sauti yangu sio soprano, sio alto, sio tenor, sio bass. Nikiimba naimba kwa umati. Kwa hivyo ni vizuri kila mtu achukue sehemu yake.
Amen.
Luka alichukua sehemu ya kuandika Injili ya Luka na kuandika safari ya Paulo. Walipokuwa akisafiri alikuwa anaandika. Paulo alikuwa mhubiri. Sila walifungwa naye gerezani. Timotheo kijana mdogo alikuwa anakuwa mtu wa mkono. Saa zingine yeye ndio anabeba sweta, saa zingine yeye ndio anafanya kazi nyingine, lakini kila mtu ni wa maana. Nataka niwaambie kila mtu ni wa maana.
Amen.
Ambia jirani yako, mwambie yeye ni wa maana. Sema you are special. Unajua hii kanisa ni ya kizungu, naona iko na tiles, you are special. Kila mtu ni wa maana. Usiruhusu mtu Akudharau ama akuangalie chini, haijalishi ulitoka wapi. Paulo alikuwa msomi, Luka alikuwa msomi, Timotheo hakuwa msomi sana, lakini wote walipata nafasi kwa kazi hii nzuri. Kazi hii nzuri, waimbaji wanapata, wahubiri wanapata, wamama wanahudumu, wazee wanahudumu. Nataka kusema mkutano ya wazee ni tofauti na ya wamama. Ya wazee hawaongeangi direct, wanaongea kando, yani kemrekomos, yani unaongea kwa sababu wazee, lakini yote wote ni wa maana. Wazee ni wa maana, gogo ni wa maana. Kila mmoja wenu Mungu ako na sababu ya kukuita. St. Paul's Sport. Hakuna mtu amekuja hapa by accident, you are important. Na kuko na wengi watakuja. Hii kanisa itakuwa ndogo, tutapanua kwa sababu kuna watu wengi ambaye wameitwa.
Amen. Amen.
Na kusema juzi tulienda pastor na Leirida Filipo Matinye ngane, yeye ni mtu wa kutembea pastro mbele. Mimi napiga story kidogo, mchungaji anaimba, lakini yote kila mtu ako na maana. Kuna wale walipanga, hata kama hawakuwa walipanga. Kila mtu ako na maana na kila mtu alicheza laini yake. Na mwisho siku ya kwanza tukatembelea nyumba 40. Siku ya pili nyumba 52.
Hey.
Si ati ni padri peke yake na mimi ambaye tulitembea, kila mtu alihusika. Wale ambao walijitolea kwa namna yote, kila mtu ana sehemu yake. Kwa hivyo kila mtu ni wa maana.
Amen.
Na tupanue kanisa, watu wote wakuje. Tutaalika wote katika, kwa sababu hapa ndio penye kuna uponyaji.
Amen.
Kanisa ni hospitali ya watenda dhambi. Hata wale wana shida ya kisapoti ya kung'ara moe, hapa ndio watapata uponyaji. Wale ambao wanasumbuka, hapa ndio uponyaji. Wale ambao hawezi lala kwa sababu ya kusumbuka na mawazo, hapa ndiye hospitali. Kanisa ni ya kila mmoja wetu.
Amen.
Jambo la nne ni kazi ya kuhubiri Injili. Paulo alihubiria wamama, akahubiria wazee. Wamama walikuwa wakiomba nje, saa zingine hakuna mtu angewajali, lakini Paulo alihubiria wamama, akahubiria wazee. Na nikisema kwa haraka, Filipi alihubiria wale waliokuwa wa juu. Lydia alikuwa anauza nguo za zambarau, the best. Purple inamaanisha royalty. Yani nasikia walikuwa kwa samaki ingine wanaenda kufinya ndio watoe hiyo rangi yake. The best. Yeye alikuwa mtu top class. Paulo akamhubiria, lakini hakuhubiria tu wa top class peke yake. Akahubiria msichana mmoja ambaye alikuwa maskini wa maskini, alikuwa chini ya pepo na wanaume wengine walikuwa wakimpeleka. Hakuwa akipata chochote, maskini wa maskini. Akahubiriwa, pepo ikatoka na akaokoka.
Amen.
Akahubiria mtu wa katikati. Kulikuwa na ule mwenye alikuwa jailer. Ndio unakumbuka Paulo na Sila. Kipawa ya watu wengine, wacha niachie hapo. Milango ya wapi ikafanyaje?
Ya gereza.
Wacha niachie hapo. Lakini huyo ni wa katikati. Injili ni ya kila mtu, mwenye ako chini, mwenye ako katikati, mwenye ako juu, wote wanastahili kuhubiriwa. Hata siku moja mchungaji akituruhusu, hata kuruseti tunapeleka sipoti sokoni. Siku ya soko watu wanauza manguo msakure na wanasikia injili ya kwamba waokolewe na wabadilishwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Jambo la nne, injili ya Kristo, kazi hii ya maana mtu anaifanya roho yake ikifunguliwa. Lydia, nimesema sio mchungaji wenu huyu, lakini Lydia roho ilifunguka na akapokea injili. Hata leo nataka kusema kazi ya Mungu haifanywi na target. Target ni nini? Kifua. Inafanywaga na roho.
Kufanya kazi ya Mungu, akampokea Yesu Kristo. Leo nataka kusema kazi ya Mungu inafanywa na wale ambayo roho imefunguliwa, sio kifungo. Inafanywa na roho. Jambo lingine, roho ikifunguliwa kama ya Lydia, tunampokea Yesu Kristo. Nataka kusema roho yetu isifunguliwe kwa mambo ya dunia. Nilipokuwa nikihubiri kule Kipsikrok, ikifika Disemba, especially Christmas, nabakia na watu watatu kwa ibada. Roho ya watu siku hiyo imefunguliwa kwa vitu vingine. Naomba sisi roho yetu ifunguliwe, tumpokee Yesu Kristo kila siku, tumtumikie. Jambo la mwisho, roho yetu ikifunguliwa, tunajitolea. Kutoa ni kwa moyo. Tena niwaambie, mimi siku moja nilikosa fare, karibu nihubiri kwa basi. Si mimi naweza hubiri kwa basi, lakini wahubiri wa Kianglikana ni wastaarabu, hawahubiriki kwa basi. Na mhubiri wa basi si mtu wa kuficha, anahubiriki manda vile iko. Akasema Mungu ameniongoza, kuna mtu atatoa 1,000 leo. Leo atatoa 1,000. Iko mama moja alikuwa amekaa hapo kwa dirisha akacheka sana. Akasema kati ya wahubiri wakora, huyu ndio mkora namba 1. Mimi nimpatie 1,000, amenifanyia kazi gani? Huko na kijana mmoja roho yake ikafunguliwa, akasema huyu bwana amechokoza mhubiri. Hata kama roho yake ilifunguliwa sio full, nusu. Akasema mimi nakunywanga pombe, lakini natumianga 1,000. Leo wacha nitoe kwa Mungu, lakini natoa pata potea. Yaani walikuwa wakisema suluhu. Nikibarikiwa sawa, nisipobarikiwa sawa, wacha nitoe. Anasema alikuwa na 77,000, alikuwa anaenda kununua viato ya mtumba Nairobi, akaamua kusongesha karibu mkimangere mitano rupiani. Sikujua pesa hiyo alikuwa ameweka wapi, lakini akasongesha karibu na akatoa 1,000, ikabakia 76,000. Ule mama alikuwa amecheka, alikuwa amekaa pale. Na huyo mhubiri baada ya kumaliza, so unajua anasema sisi watu wa basi, hii pesa hatupelekeangi Mungu. Hii pesa nanunua chai, hii pesa nitanunulia koti yangu. Basi kama unataka toa, na kuna mtu atatoa 1,000, akasongesha kikapu. Unajua ladies wenu hapa ni watu wa kiroho sana. Na wajua iko Leirida Diana hapo, Leirida Mende, Leirida Mrs. Ereka, Leirida Filippo, Postulant, na hao wote ni watu spiritual. Iko wapi kikapu ya sadaka? Inaitwaje? None. Kikapu ya sadaka, kwa sababu hao ni watu wa kiroho sana. Baada ya sadaka kutolewa, hawaangaliangi sadaka. Wanainua juu kwa sababu hawataki kuona, hawataki waingie kwa majaribu ya kuona. Wanasema vitu vyote ni vyako. Lakini mhubiri wa basi ojumrono benye kukasi. Anataka kuona kama 1,000 iko ama hakuna. Yeye aamini hiyo ya imani, ndio amenye kukasi. Kwa hivyo akaangalia, na ilipopita kwa huyo kijana akaweka 1,000. Lipofika akasema yes, manda 1,000 imetolewa. Akarudisha, akasema wacha niombee huyo mtu wa Mungu. Maombi special. Waanglikana hatuna maombi special. Ni kitabu cha sala kwa watu wote. Basi munisamehe kwa kufanya hivyo, nilikuwa natumia mfano. Sasa yeye akaomba maombi special. Akaomba Mungu yeinde yemi barak. Tulikuwa tunaimbaga kitambo, Baba yeyin nyoime kutororitane. Yani akasema Baba yeyin, yani Baba aliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Kuna yule ambaye ameitikia wito wako, ametoa. Bariki na umkinge kwa Yesu Kristo, amen. Mtu wa basi akashukia Eldoret, basi inaenda Nairobi. Huyo mtu aliye akasema akakuwa na hamu isiyo ya kawaida, yaani kwa Kiingereza inaitwa unusual appetite. Akule biskuti, akanunua biskuti, haikutosha watu, hakukuwa anakula sana, lakini akagawia wengine. Karatasi alitaka kutupa nje, lakini mwenye alikuwa kwa dirisha amelala, akatupa chini ya mguu. Basi ikaenda, ikaenda kufika Nakuru mamigi, yani Karambe, kufika pahali ambapo panaitwa Maimai huko, watu wakatokea, kukakuwa na watu wanne. Kitambo hawakuwa wanapiga watu pection, walikuwa na kitu inaitwa Arab Kibrono 47 AK, kwa sababu tunaendanga mbata AK 47. Wakasema watu wengine, wezi wengine mnachezanga na wao, lakini sisi hatuchezi na sisi. Iko bunduki, wakapiga risasi moja ta! Wale ambao hawajasikia hiyo mambo inaweza tokea meje ku maneno inaweza haribika. Basi wakasema kila mtu nje. Huyo mtu aliyetoa 76, aliyetoa 1000 akakumbuka karatasi ya biskuti na akaweka 76,000 na akatupa chini ya kiketi. Sema wote nje, lala chini. Watu wakalala chini. Wewe ukijaribu kuinua kichwa takula risasi. Na unajua ukikula risasi ya kichwa hakuna mambo mengine, ni padri kuja kufanya ibada ya wafu. Kila mtu lala chini. Huyo mama kwa nguo yake alikuwa ameweka 245,000. Alikuwa anaenda kununua gari second hand. Mkipima walimbakishia ngapi?
Zero.
Kitu jata.
Zero.
Huyu jamaa ambaye alikuwa amekaa huko chini, wewe unafikiri alipokuwa akilala roho yake ilikuwa wapi? Ilikuwa kwa karatasi ya Pale ambapo hazina yako iko ndio moyo wako
ya biscuit. huko.
Yaani yeye roho yake iko tu kwa karatasi ya biskuti. Wakasema tunajua wengine wanafichanga pesa, waje twende tuone. Wakaangalia, wakatoka wakaenda. Wewe unafikiri huyu jamaa aliporudi kwa basi, pahali pa kwanza alienda ni wapi?
Hapo.
Wapi?
Kuangalia karatasi ya biscuit chini ya kiti.
Basi alipofika kwa karatasi ya biskuti akapata pesa zake zote ziko. Akasema kumbe kutoa ni baraka. Lakini akasema kutoa ya pili ni lazima. Wewe mwenyewe ndio unaamua utapeleka wapi matoleo yako. Wengine wanakataa kutoa kwa kanisa, wanatoa kwa mganda. Siku yake watu wanakuja kula kuku na kuandikisha deni. Wengine wanakataa kutoa kwa kanisa, wanatoa kwa chematake. Watu wanaharibu mambo yote. Kutoa yenye iko na baraka ni kutoa katika nyumba ya Bwana, sio tu fedha peke yake, hata na wakati na nguvu yako, na kuna baraka. Leo namalizia kwa kusema kuna kazi ambaye ni nzuri kushinda yote. Kazi hiyo ni yenye tunafanya Saboti, kumtumikia Bwana. Tuangalie kwamba tumeitwa. Jambo la pili, tuongozwe na Bwana. Jambo la tatu, tufanye kazi na watu wote. Hata leo katika uchaguzi tutahusisha watu wote, vile Mungu atawachagua na kuwaita, kila mtu ana sababu. Jambo la nne ni kazi ya kuhubiri Injili. Jambo la tano ni kazi ambaye Mungu anafungua moyo wetu. Injili ambayo tunahubiri inaguza na inaponya. Kama uko na chochote unataka tumwambie Yesu, yeye anaweza. Nataka usimame katika jina la Yesu Kristo, nikuweke mbele za Bwana kwa maombi. Injili inaguza, inaponya na inabariki. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, bariki wapendwa wako ambao wamesimama kusikiliza neno lako. Wewe umewaita kwa kazi iliyo kuu.
Ya kukuhudumia kama Wakristo. Wengine ni walimu, wengine ni wafanyabiashara, hata wengine ni wakulima, lakini kazi kuu uliyowaitia ni kukutumikia. Baba